Mambo vipi msikilizaji wa Simulizi Arena, karibu kwenye Sports Updates with your girl Jeda, na niko hapa kukujuza ni yapi yameendelea kwenye uwanja wa Stamford Bridge. Huu ni uwanja uliochezwa mechi dhidi ya Chelsea pamoja na Arsenal. Hapa Chelsea alikuwa nyumbani kabisa. Sasa magoli ni ngoma draw draw, nikimaanisha Chelsea amefanikiwa kumpiga Arsenal magoli mawili, lakini pia Arsenal amefanikiwa kumpiga Chelsea magoli mawili. Unataka kujua ni nani amefunga goli la kwanza, ni nani amefunga goli la pili na ni katika dakika ya ngapi ya mchezo? Tukianza na Chelsea, goli la kwanza limefungwa na Palmer ambao huu ulikuwa ni mkwaju wa penati na ni katika dakika ya 15 tu ya mchezo. Hiki ni kipindi cha kwanza. Lakini goli la pili la Chelsea lilifungwa na Mudryk. Hiki ni kipindi cha pili, dakika ya 48 tu. Tukifuatia na Arsenal, goli la kwanza lilifungwa na Rice na hii ni dakika ya 77 ya mchezo wa kipindi cha pili, na goli la pili lilifungwa na Trossard ikiwa ni dakika ya 84 tu. Kutokana na matokeo hayo hapo kwenye msimamo wa ligi, Chelsea amepanda mpaka nafasi ya 9 akisubiri mechi inayochezwa hivi leo ya Man U, lakini Arsenal amekuwa katika nafasi ya pili ya msimamo wa ligi. Sasa hatujui kama matokeo yatabaki hivi hivi kwa Chelsea kubaki kwenye nafasi ya 9 mpaka pale mechi ya Man U itakavyotamatika. Asante, naendelea kubaki na sisi ili uweze kupata updates mbalimbali za kimichezo.